Kuna chipsi za uzima? Ila.
Upekee wa Yesu, upekee wa Yesu, upekee wa Yesu. Ndiyo, Yesu ni wa pekee. Yeye aliumbika ndani ya tumbo la Mariamu kwa sayansi ya kimbingu.
Ndiyo, ni sayansi ya kimbingu, kwani kuna mwanadamu gani mwingine alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
Hakuna, ni Yesu pekee yake. Jambo hili linakifanya kisa cha Yesu kuwa cha thamani, hivyo kimenivutia mimi kuwashuhudia watu wengine habari hizi. Mimi nitakwenda, wewe je?
Nitakwenda. Eti nasikia aligeuza maji kuwa divai tamu, unalijua hilo?
Amazing. Mimi nampenda Yesu kwa sababu ana uwezo wa kubadili mwenye tabia mbaya, ana uwezo wa kusamehe dhambi, ana mikono inayoweza kufufua. Siku moja atarudi tena kututoa katika dunia ya dhambi. Mchague Yesu katika maisha yako.
Tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi, kisha mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu.
Ni kipindi kizuri cha afya. Leo tutajifunza kanuni mbili za afya. Je, unazijua? Hapana. Tegeni masikio mpate kusikia.
Afya ni muhimu katika maisha ya utume. Bila kuwa na afya bora, hatuwezi kufanya kazi ya utume kwa uaminifu. Hivyo inatupasa tufuate kanuni bora za afya ili tufanye kazi ya Bwana kwa uaminifu. Pia ningependa niwasihi wazazi kutupa vyakula msitupe vyakula ambavyo huweza kudhoofisha ubongo wetu na akili zetu. Mfano vyakula hivyo ni kama vyakula vilivyokobolewa, chipsi na vinywaji vyenye sukari nyingi. Hivyo mnashauriwa kutupa juisi za matunda ambazo zinaweza kuimarisha afya zetu. Pamoja na hayo yote, ningependa niwakumbushe kuwa Mungu hutupatia kanuni bora za afya kila siku. Hivyo ni wajibu wangu na wako kuchagua kanuni ipi ni bora kwako.
Oho, nimeipata hiyo, lakini mimi pia nimekuja na la kwangu. Jina langu ni mboga mboga au matunda, ukipenda utaniita.
Mchicha, matembele, ndizi, machungwa au fenesi. Mimi huupa mwili uwezo wa kuzuia na kupambana na magonjwa, huwezesha mwili kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, lakini pia hulainisha choo. Hata ukienda sasa hivi kwenye ofisi za wachungaji utanikuta nipo kwenye hotpot wamenitumia. Tumia mboga mboga nyingi pamoja na matunda. Upo anga?
Nipo, jina langu ni Anga, ukipenda niite miogo, viazi mviringo, uhere, ngano pamoja na magimbi. Mimi hupatia mwili wangu nguvu wa kufanya kazi ili kuwa na nguvu. Achana na chipsi, tumia ugali wa mtama, dona, muhogo pamoja na uwele. Ushaisikia kuna chipsi za uzima? Ila kuna mkate wa uzima. Mimi ndio ngano isiyokobolewa. Upo mafuta?
Nipo. Jina yangu ni Mafuta. Huwezi kula chips bila mimi kuhusika. Ukienda hotelini, watu wengi wananitumia. Harufu nzuri ya kunukia, kumbe mimi nipo mezani. Mimi huongeza nguvu kwa kiasi kikubwa. Mimi hupatikana kwa Mangi kwa shilingi 300. Ukinikosa mimi, nenda kwa Mama Juma, utapata karanga za 100, unaweza kutafuna au katia kwenye mboga. Je, ushawahi kusikia kuna chipsi za kuchemsha? Ila kuna chipsi za kukaanga, unalo hilo?